Ripoti ya hali ya maisha katika nchi za Afrika Mashariki imeonyesha tofauti ya kipato kati ya wenye nacho na wasiokuwa nacho imeendelea kuongezeka. Haya yamebainika katika uzinduzi wa ripoti hiyo uliofanywa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba, uliofadhiliwa na taasisi ya Trademark East Africa. Taarifa kamili na Edward Kondela.
Uzinduzi wa ripoti ya hali ya maisha katika nchi za Afrika Mashariki na kuangalia fursa za kiuchumi kwa wananchi wa mataifa haya. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira, January Makamba, ambaye anasema ripoti hii ni muhimu kwa mataifa ya Afrika Mashariki katika kuzuia pengo la kati ya walionacho na wasionacho.
Hii inachambua vyanzo, sababu za tofauti ya kipato, lakini pia namna ya kukabiliana nayo, na inatoa mapendekezo kwa serikali zote za Afrika Mashariki kwa hatua za kuchukua kwa viongozi ili kuzuia hilo pengo kubwa la kati walionacho na wasionacho.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa Trademark East Africa TMEA Monica Hangi na mtafiti wa ripoti hiyo Arthur Muliro wameelezea sababu za TMEA kufadhili utafiti wa ripoti hiyo na jinsi utafiti ulivyofanyika.
Pande ya kwanza kubwa, Trademark, kutokana na mandate yetu tunatoa support kwa partners ambao ni wale wa private sector na civil societies. SID moja ya civil society organization ambao tumekuwa kwenye partnership nao kama miaka 3 kutengeneza ripoti. Kwa nini tuliona ni muhimu kuwapa support hii? Ni kwa sababu utaona mazungumzo mengi ambayo yanafanywa kupitia vile vyama vya CSOs, unakuta hazina kama hamna evidence nyuma yake, hakuna statistics ambazo zinaelimisha ule mchakato ambao unakuwa unapitishwa na CSOs. Kwa SID, kwa ripoti nzima kama umeona, wanatoa watu yale walioyagundua kwa mambo ya kisiasa, kwa uchumi, mambo ya tumeona mambo ya elimu na mambo kama hayo.
Nao baadhi ya washiriki wa uzinduzi huo, Peter Ulanga na Maria Sarungi, wakatoa maoni yao kuhusu ripoti hiyo.
Usawa ama kukosea kwa usawa kwenye East Africa yetu. Vile tumefanya study kidogo yenye tumejaribu kuangalia ni vile watu wanayo mali wako wapi na wale wasiokuwa na mali wako wapi na kwa nini.
Lengo kubwa la ripoti hii ni kuweza kuamsha mjadala wa ni vitu gani ambavyo vinasababisha tofauti za kipato na umaskini katika nchi zetu.
Tunavyoona ni kwamba wanaonufaika ni wachache. Ukuaji huu ambao unaendelea hata ambao inatokea kwa upande wa serikali, mara nyingi inawekeza katika miundombinu au katika nyenzo mbalimbali ambazo zinanufaisha wachache.
Ripoti hiyo inaonyesha kukua kwa uchumi wa nchi za Afrika Mashariki kwa zaidi ya asilimia 6 kwa mwaka, lakini kukua huku hakuendani na hali halisi ya maisha ya watu na hivyo kuwanufaisha wachache. Edward Kondela, TBC.